Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadyihi واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tunaendelea katika kutaja qaul za maulama kuhusiana na sifa ya elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona kwamba Sheikh Ahmad Al-Khalili anasema kwamba sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kielimu inafanya kazi bila ya mipaka. Kisha akaendelea kwa kusema wa ala hadha al-ash'ira, na vile vile kauli hii ya kusema kwamba sifa ya elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala inafanya kazi bila ya mipaka ndiyo kauli ya Ash'ira. Fafi almawaqifi wa sharhuhu, kwani imekuja katika kitabu Mawaqif na sharhi yake, anna Allah ta'ala, anna ilmahu ta'ala ya'ummu almafhumati kullaha almumkina walwajiba walmumtani'a, kwamba elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala inaenea, ufanyaji wake wa kazi unahusika na vitu vyote vinavyofahamika vyenye kuwezekana kuwa au kutokuwa, vya wajibu na vya mustahil. Fahuwa a'ammu min alqudra, sifa ya elimu ina nafasi kubwa ya ufanyaji kazi kuliko sifa ya uwezo, liannaha la takhtassu illa bilmumkinat duna alwajibati walmumtani'at, kwa sababu sifa ya uwezo haihusiani na chochote kile chingine kisichokuwa mambo yenye kuwezekana tu kuwa au kutokuwa, haihusiani na mambo ya wajib wala haihusiani na mambo ya mustahil. Hayo ukiyataka rudi katika Sharh Almawaqif cha Al-Jurjani juzuu ya 8 ukurasa wa 80 mpaka 81. Waqad nassa ala hadha Ibn al-Qayyim fi akthara min kitabin min muallafatihi, na Ibn al-Qayyim amelizungumzia suala hili la elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu zaidi ya kimoja katika vitabu vyake alivyovitunga. Waqala fima yusamma bijtima'i al-juyush al-islamiyya, na amesema katika kitabu kinachoitwa Ijtimaa al-Juyush al-Islamiyya, akasema wanadinu, na tuna itikadi bi anna Allah ta'ala, kwamba Allah mtukufu ya'lamu mal ibadu amiluna wa ila ma hum sairun, anajua yote wanayoyafanya waja na pia anajua mwisho wao utakuwa vipi. Wa anna Allah ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma la yakunu an law kana kaifa kana yakun, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua ma kana, yaliyokuwa yashapita, na yanayokuwa hivi sasa, na yasiyokuwa kama yangekuwa yangekuwa vipi. Ukiyataka hayo rudi katika kitabu chake Ibn al-Qayyim Ijtima'u al-Juyush al-Islamiyya ukurasa wa 294.
Tahqiq Awad Abdullah al-Mu'taq, Maktabatu Rushd, Ar-Riyadh, tab'a ya 4 mwaka 1426 Hijria, 2005 Miladia. Waqad daraja ala hadha ashabuna al-mashariqa ma ada al-Sheikh Ibn Abi Nabhan. Sheikh anasema na mashekhe wetu wa madhhab ya Kibadhi wa upande wa Mashriq Oman wote wamesema kauli hii kwamba elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala haina mipaka, inahusiana na kila kitu isipokuwa Al-Sheikh Ibn Abi Nabhan alladhi yufidu kalamuhu anna ilma Allah ta'ala la yata'allaqu illa bilkain. Al-Sheikh Ibn Abi Nabhan maneno yake yanafahamisha kwamba elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala haina mafungamano isipokuwa na mambo yanayokuwa tu, sawaan kana wajiban au mumkina, sawa kama hili jambo linalokuwa ni lazima kuwa kwake au ni katika mambo yanayowezekana kuwa kwake au kutokuwa kwake ni sawa. Kisha shekhe akaendelea kwa kusema walaalla Nuruddin Salimi yara bihadha alqawl, na pengine al-Imam Nuruddin Salimi na yeye pengine anaona kauli hii hii ya kwamba elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala haifungamani na mambo yasiyowezekana wala haifungamani na mambo yasiyokuwa. Fa innahu nassa fi mashariqihi anna ad-dalila muthbitun lahu ta'ala al-ilma bi kulli kulli wa juz'iyyi kainin ma kan mumkinun aw wajib, kwani amesema katika Mashariq Anwar al-Uqul kwamba dalili inamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anajua kila kitu kikubwa, kidogo, kamil au sehemu ya kitu, vyote anavijua, kila kinachowezekana, iwe ni wajib kitu kile, kila chenye kuwa, iwe ni wajib au ni chenye kuwezekana. Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Fa huwa a'ammu min alqudrati min wajh, anasema sifa ya elimu ina upana zaidi katika kazi yake kuliko sifa ya uwezo, liannaha takhtassu bilmumkinati duna alwajibat, kwa sababu sifa ya uwezo inahusiana na mambo yanayowezekana tu, sio mambo ya wajib au yasiyowezekana. Hayo ukiyataka vile vile rudi katika Mashariq Anwari al-Uqul cha Sheikh Salimi ukurasa wa 242. Kisha Sheikh akaendelea kwa kusema fa anta tarahu nassa ala taalluqi al-ilmi bilwajibi walmumkin al-kain wa sakata anil mustahil walmumkin alladhi la yakun. Kwa hiyo utaona kwamba Imamu Salimi hapa amezungumzia suala la kufungamana elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lenye kuwezekana. Amezungumzia ala taalluq ilmi Allah ta'ala bilmumkin alwajib kwamba imefungamana elimu ya Allah na mambo ya lazima, walmumkin alkain, na jambo lenye kuwezekana kuwa, wasakata anil mustahil walmumkin alladhi la yakun, na akanyamaza, hakugusia jambo ambalo haliwezekani na jambo linalowezekana lakini Allah hakulipangia kuwa. Vile vile Shekhe akasema wakadha al-Imam Muhammad ibn Abdullah al-Khalili rahimahullah ta'ala. Hal kadhalika al-Imam Muhammad ibn Abdullah al-Khalili fa innahu nassa fi fatawahu ala anna ilma Allah ta'ala la yata'allaq bil mustahil. Amegusia katika fatawa yake kwamba elimu ya Allah haifungamani na mambo yasiyowezekana. Thumma qal, kisha akasema Walqailu biannahu yataallaqu la'allahu yara lahu wajhan wa nahnu la nara, ama yule anayesema kwamba elimu ya Allah inafungamana na mambo yote yanayowezekana na yasiyowezekana, pengine ana mashiko, lakini sisi hatujaona dalili ya kushika ambayo inasema kwamba elimu ya Allah inafungamana na mambo yasiyowezekana. Hayo pia ukiyataka rudi katika kitabu Al-Fathul Jalil min ajwibati al-Imam Abi al-Khalil, safha ya 87 mpaka ya 88. Leo tuishie hapa, insha Allah tutakuja kuendelea katika somo jingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.